Okay, hii hapa ni Ayo TV na tuko Pangani. Sasa hivi niko na mbunge kutokea jimbo la hapa Pangani ambaye leo siku ya leo ametuweka waandishi wa habari pamoja na wasanii pamoja na wananchi kuweza kushuhudia game matata. Tutafahamu baadhi ya mambo mawili matatu kutokea kwake. Mheshimiwa, heshima yako.
Asante sana ndugu yangu.
Uko kwema?
Kwema kabisa.
Leo umewakusanyisha wananchi, waandishi wa habari na wasanii kutoka mjini. Hebu kwa mtu anayekutazama mwambie nini kilifanyika na kilikuwa kina lengo na dhumuni ilikuwa ni nini?
Kila kiongozi ana malengo yake. Moja ya kiongozi kubwa ilikuwa inanisononesha sana kama kijana, kama mbunge wa jimbo la Pangani. Nikiangalia historia ya wilaya yetu ya Pangani, tulikuwa na heshima kubwa sana kwenye michezo. Kulikuwa na timu kubwa hapa Pangani, Nondo, Pangani Star, zimekufa. Tulikuwa na kaka zetu ambao walichezea African Sports. Tulikuwa na kaka zetu ambao walichezea Coast, leo hawapo. Nikaona hapana, sina sababu ya kulalamika, nishirikiane na chama cha mpira ya wilaya ya Pangani kuibua vipaji. Wapo vijana wenye vipaji, na mimi kama kiongozi leo nimekuwa mbunge lakini naibu waziri wa maji. Wameniamini, wamenishirikisha, wamenisaidia na kila sababu ya kulipa deni kuwasaidia vijana wenzangu. Ndio maana nikaona haja ya kuleta fursa kwa maana ya naibu waziri wa habari, sanaa na michezo awepo, kwa maana watendaji wote wa BASATA, filamu pamoja na michezo waje waone, sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Wameona kipaji kikubwa, wameona namna gani wananchi wa Pangani wanavyopenda michezo, wameshawishika na imani wataiangalia Pangani kwa jicho la karibu sana. Nataka niwahakikishie vijana wenzangu, sitokuwa kikwazo katika kuwasaidia kwenye michezo. Wadau mbalimbali ndani ya wilaya yangu na mkoa wa Tanga tuwekeze kwenye michezo. Naamini kupitia michezo Mbwana Samatta anaweza kutokea Pangani, Thomas Ulimwengu anaweza kutokea hapa hapa Pangani. Tusiishie tu kushabikia timu za wenzetu tu, tunavyo vipaji tuviwezesha. Hata gari lende lazima liwe na mafuta. Kwa hiyo ili kijana wetu acheze na awe na kipaji kizuri afike mbali, lazima tumtengenezee miundombinu, tuwekeze kwenye soka. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tuwasaidie vijana katika majimbo mbalimbali. Vijana wanapenda michezo, vijana wanahitaji kusaidiwa, lakini na sisi kama viongozi tusaidiane au kwa kushirikiana na serikali yetu hii ya awamu ya tano katika kuhakikisha tunawekeza kwenye michezo. Michezo ajira, michezo afya inaleta mshikamano.
Sawa, moja swala ambalo ni sehemu ya kivutio kiachilia mbali kwamba kuna mbuga, lakini pia hii eneo la bahari ambalo mnalo na vitu vingine. Kuna zao linalimwa hapa, kitu ambacho huenda mtu ambaye asiyefahamu angefahamu kuhusiana na hilo zao, huenda likawa pia kikamvutia mahali aliko akaja Pangani.
Popo ndio zao nadhani katika nchi za Afrika labda Pangani.
Popo.
Na nashukuru sasa hivi kumekuja wawekezaji hawa wa China wanawekeza kiwanda kidogo katika kuhakikisha wanaongeza thamani. Ni fursa kwa wanaolima mazao haya waone kabisa kwamba hata mazao yao sasa atapanda bei, lakini fedha zile watakazozipata waangalie namna pia ya kuwekeza katika mazao mengine ya kibiashara. Mfano, tuna mto Pangani unamwaga maji baharini. Kwa kuwekeza kupitia mto huu Pangani, na imani uchumi wake utaongezeka, uchumi wa mkoa wetu utaongezeka na hata wilaya yetu utaongezeka.
Hilo popo ni zao ambalo linakuja kutumika kwenye dawa, chakula, maneno kwa mtu asiyelifahamu.
Viburudisho kwa vijana.
Vinywaji. Okay, na mpaka sasa hivi tunasikia limepata sifa kuuzwa kwenye nchi kama India na nchi nyingine. Hao wa China ni wanafanya distribution hapa hapa ndani au na wenyewe wanatoa nje?
Kubwa ni hapa hapa Pangani wanauza, wanalima hapa mawia. Labda upate nafasi siku ukajionee mpopo upoje, ili mwisho wa siku na uwapata uhalisia sasa katika kuhakikisha unaelezea jamii inayotuzunguka.